Kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa ninapenda kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kuhusu taarifa ya maandalizi ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi wanafunzi wa mkoa wa Shinyanga mwaka 2025. Mtihani huu unaotarajiwa kufanyika kuanzia kesho Jumatano tarehe 10 na utahitimishwa tarehe 11 siku ya Alhamisi. Mkoa wetu wa Shinyanga wenye halmashauri sita una jumla ya shule 664 zenye wahitimu wa darasa la saba, ambapo shule 598 ni za serikali, lakini shule 66 ni shule zisizo za serikali, na shule hizo zote kwa ujumla wake zina jumla ya watahiniwa 41,463. Hawa ndio watahiniwa wote wa mkoa wa Shinyanga tunaotarajia waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya huu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025. Lakini katika hao wanafunzi 41,663, wanafunzi 17,525 ni wavulana na wanafunzi 23,938 ni wasichana. Kati ya wanafunzi hao shule za serikali peke yake zina wanafunzi 39,193. Hawa ni wale wanaotumia mfumo wa Kiswahili wa ufundishaji, lakini zina wanafunzi 2,270. Hawa ni wale wa mfumo wa lugha ya Kiingereza wanaofundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Wanafunzi hawa wa shule za serikali ni asilimia 94.53, wakati wa shule zisizo za serikali ni asilimia 5.47. Kati ya wanafunzi hawa 41,463, ndani yake kuna wanafunzi wa mahitaji maalum ambao pia wamepata fursa ya kupata elimu ya msingi, lakini pia fursa ya kufanya mtihani huu wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025, ambao jumla yao wako wanafunzi 54 wenye mahitaji maalum na wanapatikana katika shule mbalimbali. Wengi wao hawa ni wanafunzi wenye uoni hafifu ambao wako 52, na pia kuna wanafunzi wasioona kabisa ambao ni wawili, na hawa wanafunzi wasioona wapo katika manispaa ya Shinyanga na kwenye shule yetu ya Buhangija ambayo ndio shule ya elimu wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizo ndizo taarifa za maandalizi ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, na hadi kufikia leo hatuna changamoto yoyote. Taarifa, maandalizi yote yamekamilika. Maandalizi yote yamekamilika na tunatarajia kesho wanafunzi hao tunao watarajia watafanya mtihani yao, na kwa ujumla wake tu kama mkoa na kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa ni waombe kwanza wanafunzi wangu wote wanaohitimu darasa la saba waamini kwamba watakaokutana nayo kesho ni yale ambayo wamejifunza ndani ya miaka 7, na kwa hiyo wasio na wasiwasi, na ni waombe wakafanya mtihani kwa maarifa na yote kumbukumbu zao zote waweze kufaulu mtihani huu ili waweze kuingia kidato cha kwanza mwaka 26. Na kwa sababu sasa elimu msingi ni kufikia ni hadi kidato cha 4, basi wote wakifaulu tunaamini wote watapata nafasi za kuingia kidato cha kwanza katika shule zilizopo ndani ya mkoa, na wale watakaofanya vizuri zaidi wanaweza wakapata shule za nje ya mkoa au mazabweni ambazo pia ni za vipaji maalum. Najua katika taifa letu tuna shule kama 7 hivi za vipaji maalum.
Kwa hiyo hizi huchukua wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania.